Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ilivyo kawaida ndugu zangu, tayari Gilly Bonny Online TV tumepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa kadha wa kadha ambazo zinawekwa na wahusika, na ninayo taarifa kutoka kwa John Mrema. Huyu ni miongoni mwa viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Anatweet kwamba kitendo cha Spika Ndugai kutumia mfano wa mbwa dhidi ya CAG hakikubaliki, na hasa ukizingatia CAG ni Muislamu safi. Spika Ndugai anatakiwa kuwaomba radhi Waislamu wote kwa kutumia mfano huu ambao kwa waumini wa Kiislamu mnyama huyo ni najisi. Atafakari upya na ajirudi. John Mrema anatweet kwamba kitendo cha Spika Ndugai kutumia mfano wa mbwa dhidi ya CAG hakubaliki, na hasa ikizingatiwa CAG ni Muislamu safi. Spika Ndugai anatakiwa kuomba radhi Waislamu wote kwa kutumia mfano huu ambao kwa waumini wa Kiislamu mnyama huyu ni najisi. Atafakari upya na ajirudi. Itakumbuka kwamba wakati ambako Spika Job Ndugai, mheshimiwa huyu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizungumza kwa mara ya pili juzi kuhusiana na issue ya CAG na kumtaka pia angeenda kwa rais kujieleza na nini na nini na nini au angejiuzulu, alitumia mfano mmoja akasema ni swala la ujasiri sana kumpuuza au kumdharau yule aliyekuteua. Inajulikana kwamba rais ndiye ambaye mwenye mamlaka ya kumteua CAG kwa mujibu wa katiba, ingawa akishamteua kuja kumtoa inakuwa ni shughuli kidogo, mpaka achague wajumbe wawili ambao ni mlolongo mrefu, ataenda mahakamani na nini na nini na nini, vikao vingi sana ili kuweza kumwengua kwenye hiyo nafasi. Lakini rais ndio mwenye nafasi ya kumteua, na akishateuliwa lazima aongoze miaka 5, kama hatajiuzulu hata kufa ama hata ugua. Ataongoza miaka 5 yake, atakapomaliza basi atateuliwa mwingine. Na nazo taarifa CAG wa sasa hivi Profesa Mussa Assad ana kama miezi 8 kama sio 7 kabla ya kumaliza muda wake. Kwa hivyo inafaa pia kuvumiliwa, au kama serikali itaamua chochote, rais, mheshimiwa rais kama ataamua chochote basi tutafahamu, lakini kwa sasa ichukue hivyo. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba wakati Spika Job Ndugai akizungumza alitoa mfano akasema kwa kitendo cha mtu kama CAG kumpuuza, kudharau na hata kutokujiuzulu kwa haya yote yanayotokea kwa kudharau bunge, unaona bwana, ni sawa na mbwa kumng'ata anaye mtu, yani kumng'ata mwenye mbwa. Yani kama wewe unafuga mbwa wako, mbwa yule akung'ate. Kwa hivyo ndicho ambacho John Mrema hapa analalamika kwamba mfano huo sio sawa. Kwa hivyo spika ajitafakari na ajirudi. Unaona bwana? Haya, tweet nyingine ni ya Peter Msigwa. Yeye anasema tujifunze kuchagua mapambano, kwani tumejifunza kuna mapambano, yani battles mengi ya kupigana tunakutana nayo katika maisha. Usipokuwa mwangalifu unaweza kupoteza muda na mapambano yasiyo na tija. Tujifunze kwa Daudi katika Biblia, pambano lake na Goliati lilikuwa na tija. Be wise. Anasema tujifunze kuchagua mapambano, kwani tumejifunza kuna mapambano, battles mengi ya kupigana tunakutana nayo katika maisha. Usipokuwa mwangalifu unaweza kupoteza muda na mapambano yasiyo na tija. Tujifunze kwa Daudi katika Biblia, pambano lake na Goliati lilikuwa na tija. Be wise. Akapata comment kutoka kwa Salim Lufumndo, akasema sawa MP. Alafu Abineri akasema mtu dhaifu haiwezekani kumpiga mtu mwenye taaluma ya vita. Alafu Wavai East akasema ukiona hivyo unatolewa mchezoni mkuu. Vita yetu ipo wazi na ikomboa Tanzania kutoka katika mikono dhaifu. Alafu Godfrey Mwangama anasema vipi umekata tamaa? Maana kuna tetesi za mwanasiasa maarufu kununuliwa, kwa hiyo ni Vunjo au Iringa mjini? Anahoji ndugu yetu huyu hapa. Mwingine ni Catherine Ruge, huyu ni miongoni mwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anatweet kwamba tutamlinda kwa nguvu zetu zote. He is the only person who is the most independent in the country. Unaona bwana, tutamlinda kwa nguvu zetu zote. He is the only person who is the most independent in the country. John Heche akamjibu kwamba kwa mashambulizi ambayo CAG Mussa Assad na bado anaonyesha kuwa imara na mzalendo kwa nchi yetu. Sasa wananchi wa Tanzania, timizeni wajibu wenu kumlinda CAG dhidi ya mashambulizi haya. Kwa mashambulizi ambayo CAG Mussa Assad amepata na bado anaendelea kuwa imara na mzalendo kwa nchi yetu. Sasa wananchi wa Tanzania, timizeni wajibu wenu kumlinda CAG dhidi ya mashambulizi haya, kitu kama hicho. Lakini Peter Msigwa kwa mara nyingine pia naona ana tweet kwamba tujifunze kuchagua mapambano. Akaeka waraka wake, akaeka maandiko yake hapa marefu kidogo, anasema tujifunze kuchagua mapambano, kwani tumejifunza kuna mapambano bato mengi ya kupigana tunakutana nayo katika maisha. Usipokuwa mwangalifu unaweza kupoteza muda na mapambano yasiyo na tija. Tujifunze kwa Daudi katika Biblia, pambano lake na Goliati lilikuwa na tija. Be wise. Kwani kabla ya hapo Sauli alitaka sana mapambano na Daudi, lakini Daudi alikwepa, hata kama kuna wakati alimkuta Sauli amelala na angeweza kumuua. Spika amepambana na CAG, amepambana na Halima, amepambana na Lema, anapambana na upinzani bungeni, anapambana na vyama vya upinzani. Wabunge wengi hatukubaliani nayo, japo wengine wanaogopa kujionyesha mitandaoni. Anapingwa kwa nguvu zote. Swali langu kwa Spika Ndugai, mapambano haya yana tija gani kwa taifa letu? Ndicho anachohoji Peter Msigwa. Naona hili swala kaamua kulirudia mara mbili kwenye tweet zake. Haya, alafu akazungumza kwenye tweet nyingine na Jenerali Mabeyo. Anasema Jenerali Mabeyo, jeshi la wananchi Tanzania kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi yetu dhidi ya maadui zetu. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Bila busara unaweza kuona kama ni rai, hasa wanasiasa upinzani si adui wa nchi, na hatimaye jeshi likaanza kupambana na raia wake. Na raia wake. Unaona bwana, anasema Jenerali Mabeyo, jeshi la wananchi Tanzania kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi yetu dhidi ya maadui zetu. Kazi ya polisi ni kulinda raia. Alikuwa anamaanisha nadhani raia na mali zake. Pia busara unaweza kuona kama rai hasa raia. Unaona bwana, hasa wanasiasa raia au rai, naona ikaandika rai, nende hivyo hivyo, hasa wanasiasa upinzani ni adui wa nchi, na hatimaye jeshi likaanza kupambana na raia wake. Jenerali Mabeyo lakini mbona katulia jamani? Sijawahi kumsikia akizungumza sana au akifanya mambo hivi. Kwa nini Msigwa akaamua kuzungumza naye na mkuu huyu wa majeshi? Kwa nini? Pengine labda mimi sijapata taarifa zake au sijaona amezungumza haya maswala, lakini nimemuona ni mtu ambaye hazungumzi haya maswala kwa namna yoyote ile. Na anyway, hebu ichukue hivyo afu nipe maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na sehemu na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Unapokuwa spika unakosana ama kiongozi anafanya jambo ama mbunge anafanya jambo ndani ya bunge ambalo halikupendezi wewe, usimsahau kwamba yule ni mwakilishi wa watu kwa maelfu. Sasa huu utamaduni wa kufukuzana wabunge upinzani, wanabebwa wanapelekwa kamati ya maadili. Mnaweza mkasikia Mbowe naye kaitwa kesho, naye katimuliwa bungeni. Bunge letu linavyoendeshwa sivyo. Bunge ni mali ya watu. Kwa sisi kama wabunge wa upinzani na mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni, haya mambo mengine yanayozungumzwa na spika hayakuwa maazimio ya bunge, pamoja na udhaifu wake wote wa bunge. Bunge alijamtuma spika akamwambie CAG akazungumze na rais, halikuwa azimio la bunge. Hayo ni maoni binafsi, hata Mheshimiwa Mnyika amelizungumza ndani ya bunge siku ya leo. Kwa hiyo alichokizungumza ndugu yangu hapa Fahmi Dovutwa, huu ni msimamo wa vyama vyetu vyote vyenye wabunge na visivyo wabunge ambavyo tuko katika umoja wetu huu, kwamba tunafikiri taasisi yetu ya bunge ambayo ina wajibu mkubwa sana wa kusaidia kuleverage mambo yanapokuwa hayako sawa, umekwenda katika extreme nyingine kufanya mambo ambayo pengine yasingestahili kufanywa. Na tuko katika bunge la bajeti ambayo kuna mambo makubwa kuhusu mambo ya nchi ya kujadili, mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Lakini tunachukulia mjadala wote huo, mtu aliyetoa comment zake kwa utashi wake. Watanzania wana mawazo tofauti na sisi viongozi, na tuwache watu waseme. Tuwache watu waseme, kwa sababu asiposema yatasema mawe.
Hilo ndio la kwanza kujibu ile swali, na vile vile nikaliongezea kuhusu tunataka sasa serikali iruhusu vyama hivi vikafanya siasa. Maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio zile kampeni tu za siku 7 wanavyozungumzia. Vyama vinahitaji kujipanga. Vitajipangaje? Wao wanazunguka nchi nzima na magari ya serikali, kwa gharama ya serikali, ndege za serikali, helikopta za serikali, wanajieneza wao. Vyombo vya habari vya umma wamevifanya ni vyao binafsi. Alafu washindani wao wanawafungia kamba, wanataka tuingie kwenye uchaguzi kwa kampeni ya siku 7. Hizi ni siasa za kihuni ambazo sisi kama viongozi wa upinzani tutazipinga kwa nguvu zote. Swali la Mwanahalisi kuhusiana ni kwa nini tumekwenda katika mahakama ya Afrika ya Mashariki. Kuna mahakama
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.